Yaani tunaona kama tunanyanyasika. Tulitolewa pale Mata na serikali tukaletwa kwa hili soko. Sasa hivi wanatuambia tena soko halipo, tunaondoka na hatujui tunaenda wapi. Hawajatutafutia sehemu yoyote ya kutupeleka. Sasa hivi kuna mtu wetu amekamatwa, hajafanya kitu chochote, amekuja madefender wamemkamata bila hata sababu. Wanaanza kutukimbiza kimbiza huku. Sisi tutaenda wapi? Watetezi wetu ni nani anaweza kututetea sisi kama wanabiashara wa soko 2000 na tunaenda wapi? Watuambie ukweli.
Sakata lilianzaje hasa kwanza, tukitaka tujue kiini kabla ya kufikia katika hatua hii ambayo imefika, na nyinyi mmepita njia gani katika kufuatilia mpaka kufika stage hii ya mwisho ambayo mnaandamana?
Yaani hatujafuatilia chochote, tumesikia tetesi ili soko linachukuliwa kuanzia kule mpaka kule na watu wa Judas.
Kwamba maana yake hapa mnabidi soko liondoke kabisa.
Litaondoka na hatujui tunaenda wapi. Watu wamejenga, tumewekeza hela zetu hapa, kila siku tunajenga, ukihamishwa huku unajenga. Sisi hela zetu tunakuwa tunatupa kila wakati.
Tetesi zimeanza lini hasa na ninyi mmepita kwenye maeneo gani mwanzoni?
Yaani tetesi zimekuja juzi, tukakaa pale meneja mpaka mdiwani, mwenyekiti wanasema hawajui, lakini
Mwenyekiti wa soko.
wa Ubungo akasema hajui hiki kitu, lakini hiki kitu kipo, lisemalo lipo, kipo. Sisi wenyewe tunasikia uchungu, tumewekeza hela zetu hapa, hatujui tunaenda wapi.
Na sasa kwa mantikio manake mnachotaka sasa kutoka kwa serikalini ni nini?
Tunataka tujue ukweli wetu au watuonyeshe tunaenda wapi.
Watuoneshe tutaenda wapi hivi kesho kama kuku usipohamishwa huku mara huku.
Kila siku wanatuhamisha,
Wanasema ndio.
Bwana mjomba, sikiza nikwambie kitu kimoja, sisi tushachoka kuhamishwa kama kuku. Tumetolewa kule tumeletwa hapa. Kutoka hapa sasa hivi tunatolewa hapa tena. Wanaambia tupeleke huko, mpeleke wapi, mpeleke wapi? Sisi masuala tushachoka. Haya ni maisha yetu ujue. Alafu sisi tushawekeza sana, tushatoa hela sana. Miaka 8 tupo hapa, sisi tunapambania nini? Tunapambania maisha. Leo hii ndani ya miaka hii miwili ndio tunaanza sasa hivi tunajitafuta. Kwa sababu miaka 8 tushakuwa misingi hapa. Ndani leo hii ndani ya miaka hiyo miwili ndio kwanza tunaanza, mwaka mmoja labda na nusu. Tunajipanga ndio tuanze maisha. Wao wanakuja tunaambia leo hii tunasikia tetesi tunataka tuondoke. Watu wanapiga simu wanaambia fulani sio ajui, fulani sio ajui, fulani hivi. Sisi ndio maisha yetu ujue. Sisi tunaendesha familia kupitia hapa. Haya ndio maisha yetu, tunaendesha familia kupitia hapa. Na mazingira kama hayo, hizo tunasikia tetesi kama hizo. Hivi unachukulia sisi tuna familia, tutachukuliaje maisha?
Na mmechukua hatua gani kabla ya kufikia hatua hii ya mwisho kabisa ya mgomo? Manake mgomo unaonekana stage ya mwisho kabisa.
Na maana kwamba sisi kwanza tumeshafuatilia. Tulikuwa kwenye vikao toka juzi na jana na nini. Tumepiga sehemu fulani, tunaambia kila mtu, kila tunapiga kila sehemu tunapiga simu, tunaambia bwana hizo tetesi zipo lakini bado hazipo kwenye zipo kwenye nani, yani zipo kwenye maongezi. Kwa kabla ya yote, hazijamaliza kwenye maongezi, lazima sisi tufikie kikomo ili tujue hatima yetu inakuwaje. Katika maongezi kabla hatimia maongezi, ama sisi tushamaliza, shughuli yashamaliza, eneo lishachukuliwa na sisi kwenda hatuna. Haya leo hii unatuambia mimi tutanichukua nipeleke tena Mabibo. Au leo utanichukua utanipeleka sio Kibamba. Leo utanichukua utanipeleka wapi? Unanipeleka sio wapi kwa napoenda wapi Mabwepande huko. Mimi naenda kufanya nini? Kama hapa nimepambania nimekupakuta poli ujue hapa. Hapa nyewe sisi tumepambana poli. Leo hii tumepambania mpaka hivi tulivyo, tunaondoka hapa hamna kitu. Hakuna maisha tunafanya kila siku tutakosea tutarudi nyuma, miaka zidi kwenda. Mimi nina miaka mingapi mpaka saizi? Miaka 35. Mpaka nitoke hapa tena niende sehemu nyingine, nitakuwa nimepambania nini sasa? Na hata naanza kupambana tena miaka 8 mingine, miaka 42. Miaka 42 mpaka nije kujijenga mimi, nije kuendesha familia yangu, na maana muda ushaenda huo.
Mnachotaka kutoka serikalini ni kipi?
Tunachotaka kutoka sokoni si hatima yetu ya hili soko. Tujue hatima yetu ya hili soko, tujue tunapambana vipi, tunaishi vipi. Tunaondoka vipi mama wewe? Tuondoke tuende wapi? Tunaenda wapi sisi? Tutaenda wapi? Hatuendi mahali popote sisi kwa sababu tumetolewa kule tumeletwa hapa. Na hakuna pa kutoka hapa wala kwenda sehemu fulani, sisi tutabaki hapa.
Ndio.
Sikiza afande kwanza.
Habari zenu? Habari ya asubuhi. Mi naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Damas Masawe, OCD wa Magomeni. Nasikitishwa sana na kitendo kilichotokea hapa cha uvunjaji wa sheria. Baadhi yenu tumewakamata ili waende sheria ifuate mkondo wake, lakini kwa sasa hivi naomba muwe watulivu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja, yuko njiani anakuja, atawasikiliza. Na mimi sio msemaji wa jambo hili, sio? Ila mimi nachochunga hapa ni amani, pawe salama, pawe na amani. Kama mna madai, tafadhali sana fuateni sheria kufikisha madai yenu kunakohusika. Msivunje sheria kwa kisingizio cha haki yenu, hasitavumilia.
Na ndugu zetu.
Naitwa Jacqueline, nafahamika kwa jina la Manka, niko simu Ubungo, simu 2000. Ishu iliyoko hapa ni changamoto baina ya wafanyabiashara na hii serikali yetu. Tuko hapa takriban mwaka wa 8 sasa. Tumeanza na soko hili likiwa halina miundombinu yoyote. Tukakomaa vumbi ya kwetu, tukaweka lami mpaka tulipofika. Sasa imekuja tetesi kwamba serikali inataka hili eneo. Sasa serikali inataka eneo, sawa, ni sehemu ambayo sio rasmi kwa wafanyabiashara Je, inataka sisi wafanyabiashara tunataka tuende wapi? Au sisi tunaisha, tumewekeza nguvu zetu, tumewekeza hela zetu huku. Hauwezi kuambia tu kirahisi kwamba ile eneo sio rasmi, sababu sio rasmi kwa wafanyabiashara, linahitajika kwa serikali inalihitaji. Kwa hiyo tunachotaka kufanya leo, nataka mheshimiwa mkuu wa wilaya atuweke wazi kwamba ile eneo sio rasmi kivipi. Rais Mama Samia atuambie ile soko, yani wanasema kwamba linauzwa. Sisi wafanyabiashara tunaenda wapi? Na sisi ni wamachinga wadogo wadogo.
Na pengine malalamiko haya kwanza mlianza kufuatilia kwa utaratibu kabla ya kufanya hii hatua hii kubwa ambayo mmeichukua leo ya maandamano na kufunga?
Hii taarifa tulishaitoa taarifa kwa hao viongozi wadogo wadogo. Diwani akasema hii issue nimeisikia, ila nipeni siku 5 nitaleta majibu iweje. Sasa unajua huwezi kama ukiwa kama mfanyabiashara huwezi kuona hata chakula kiko mezani afu ambie subiri ule usile kwanza subiri baadaye. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tukaona nataka tujue moja na mbivu nini ambacho kinatakiwa kifanyike, tujue mapema.
Na diwani mmekaa naye lini na kwa nini mmeshindwa kumwamini ndani ya siku hizo 5 kwanza kabla hamjafanya maandamano?
Diwani alikuja juzi, amini kama sikosei juzi, kwa tuna kikao cha kuimarisha usafi wa soko, ndipo tulipokutana naye. Na sisi hatujafanya maandamano, sisi tumefanya mjumuiko, tunataka tukutane na hizo ngazi za juu, sababu tukituma watu wakute wale viongozi hawafiki kwa wakati. Tukasema tukijumuika kwa pamoja, wakipata zile taarifa watakuja kwa wakati tuweze kuwaeleza kitatizo letu, watupe kipaumbele. Sisi hatujafanya maandamano. Sisi tumefanya hilo swala ili watufikie kwa ukaribu. Sababu wanakuambia teua wajumbe. Wajumbe waweze kuja katikati, wameishia njiani hatupati majibu. Tukasema tufunge kazi leo, tukae sisi wafanyabiashara, wao wakubwa huku wapate taarifa, waje tuwaeleze kero zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.